Priva, sisi tunaanza bwana. Wanasema yaliyopita si ndwele, tunaganga yajayo. Wananchi wameingia Dodoma kuleta furaha sasa kwa wananchi.
Tupo kwenye tumekuja na hasira. Kwa bahati mbaya hii sumu ambayo tunaipika, yani kuna hasira yetu, kuna mahali inabidi tukaimalizie. Alwatan, kuna mtu akwenda kummalizia hii hasira. Sasa kwa bahati mbaya huyo mtu ambaye tunapenda kummalizia hiyo hasira, kuna mtu amejipenyeza hapa katikati.
Kaingilia majukumu yetu.
Kwa hiyo kitakachomkuta Dodoma Jiji sio kwa ajili yake. Kuna mtu tunamtafuta na naamini tutakutana naye. Sisi ni people, tutaonana. So wameshangilia sisi kudhulumiwa, basi tusubiri.
Kwa maana hiyo kulia kwa zamu na kucheka kwa zamu, kilio chao kinafuata.
Of course walilia tokea mwanzo, hawajawahi kucheka. Sisi tumeghadhabika kidogo, kimetokea ni football. Unajua unapokuwa mkubwa lazima upambane katika kila hali, kila mazingira, lazima ujue kwamba unapitia changamoto mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri jambo la msingi la kwetu sisi ni focus ya kwamba mbele yetu tuna jambo gani.
Unapotaja miongoni mwa mashabiki wenye furaha, huwezi kutaja kuwaacha wamefurahia. Huenda sasa wakakutana na furaha zaidi kwa Dodoma Jiji, lakini pia wale ambao walikuwa wanajifanya kimbelembele litawakuta jambo.
Yes, furaha yetu sisi sio kushinda mechi. Kuna timu ambazo zinashangilia kushinda mechi. Sisi furaha yetu ni mafanikio mwisho wa msimu, ubingwa na kadhalika. Kwa hiyo unajua ni kwa nini mechi yetu ya robo finali imeongelewa sana na imeonekana kuwaumiza wengi? Ni kwa sababu wengi wanaamini tu deserve kufika mbele zaidi ya hapo. Ndio maana umeona huzuni imetanda. Lakini ukiangalia upande wa pili ni kama wao kawaida kwamba wamesha succeed, ndio maana wameamua kuconcentrate na robo finali yetu. Yale ni mafanikio yao. Sisi ni huzuni, sisi tumefeli. Wala wamefanikiwa kufika robo finali. Mwaka robo ndo pale anapoishia. Lakini sisi, kwa hiyo ndio maana unashangaa mashabiki wengi wa Yanga walinyong'onyea. Mashabiki wa mwaka robo ni kama wao ni mafanikio yao, yani kama msimu wao umeishia hapo. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Yanga sasa, ili kuweza kuwapa faraja na kuwafurahisha, ni mwisho wa FA. We are unbeaten kwa mechi 14 so far za FA. Tunahitaji kushinda michezo mingine zaidi, lakini vile vile kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, we must win the remaining games. Lazima tushinde zote. Haijalishi, hayupo wa kutuzuia sisi.
Hata yule ambaye mmepangwa naye tarehe tayari.
Sasa kwani huyo mechi ya mwisho ilikuwaje? Hakuna wa kutuzuia. Labda yeye ndo atafute sare sasa. Au yeye ndo na, yaani ushindi wa Makolo ni sare kwenye mchezo unaokuja. Na sisi kwetu ni kufungwa. Tukitoka sare na wale tumefungwa. Tumefungwa.
Huyo na hiyo inatokana kwa sababu ubora wa kikosi cha wananchi hauwezi kulinganisha na kile kikosi cha
Hatuangalii mchezaji mmoja mmoja.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamejumuishwa kuja huku Dodoma tayari kwenda kuwavaa Dodoma Jiji, Dodoma Jiji Football Club, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa hapo kesho na wenyeji ni Dodoma Jiji, mchezo wa CRDB Bank Federation Cup, ambapo hapo awali ulikuwa ukifahamika kama Azam Sports Federation Cup. Tayari umekwisha kufika hapa, wananchi wakiwa wanakuja kufanya mazoezi yao ya mwisho. Wanaonekana hapo Joyce Lomalisa Mutambala, lakini pia yuko pale master kabisa, fundi na mtaalamu wa kuchezea mpira. Wanapasha pasha tayari kuweka misuli joto kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba wanawapa furaha wananchi, wanakwenda kupeleka ile furaha ya wananchi ambayo kwa kipindi kirefu wamekuwa wakiishuhudia wanapoiona. Wamekuja hapa Dodoma tayari, wananchi walikwisha kutua jana, na pale katika uwanja wa ndege tulipata kushuhudia mapokezi makubwa ambayo yalikuwa yamefanyika.
Nataka niwapate kwa karibu.
The pitch, the ball, always the other. La porta le sotto.